Bali karibu tena katika channel yako pendwa ya Rogers Official One TV. Kama mara ya kwanza kutazama video yote kupitia Rogers Official One, basi nakuomba subscribe ili ukawe wa kwanza kupata kila update mpya ambayo tutakuwa na posti katika YouTube channel yetu. Sasa mada yetu ya leo ambayo tunaenda kujifunza ni jinsi gani unaweza kupata TIN number. TIN number inatumika katika matumizi mbalimbali, hasa kwenye ulipaji wa kodi. Hasa TIN number inatumika sana zaidi kwa wale waliokuwa wanahitaji kufungua huduma za M-Pesa, Tigo Pesa, Halopesa. Huwezi ukapata lipa namba au namba ya wakala kama hauna TIN number. Na TIN number, mchakato wa upataji wa TIN number kwa sasa umekuwa tofauti sana kulinganisha na zamani. Ingawaje sasa hivi ule mfumo wa kawaida unaendelea kutumika, lakini kuna mfumo rahisi ambao unaweza kupata TIN number yako kupitia simu yako ya mkononi. Yaani muda mfupi kuanzia dakika 5, dakika 10. Ni wewe tu, access ya internet, sehemu uliopo internet ipo ya kutosha. Endelea kuangalia video hii mpaka mwisho ili uweze kuseti nani kuweza kunini kupata TIN number yako. Basi hatua ya kufuata baada ya kushika simu yako ili kuweza kupata TIN number yako. Hatua ya kwanza utayotakiwa kufanya ni kuwasha data. Na mimi zoezi hilo nimeshalifanya. Hatua ya pili, utaenda kwenye browser yako yoyote. Mimi nitachagua kwenda Chrome, ambayo kwangu mimi naona ipo faster. Nikishaenda Chrome, nitabidi niandike taxpayer portal, taxpayer. Hii hapo imeshakuja. Na search taxpayer portal TRA, taxpayer portal TRA go TZ, ta search. Sasa mimi nipeleka mbele kidogo, ngoja nikurudishe nyuma ili tuweze kuelewana. Nikianzia hapa hapa tutaelewana. Nipeleka mbele kwa sababu mimi naingia kila wakati kwa ajili ya kuwafanyia watu. Nitataka nianze mwanzo ili nikuelekeze. Sasa basi, baada ya kufungua tu, baada ya kuandika pale taxpayer portal TRA go TZ, itakuletea hivi. Itakuletea hivi. Njia ni simple tu. Manage your tax affair online, together build our nation. Sign up. Unatakiwa uende kwenye kipengele huku chini palipoandikwa do it. Sawa? Katika do it, je, kipengele gani? Utaenda hapa apply for TIN kama walivyokuandikia. Apply nini wamekuandikia? Apply register for nini? For tax identification number by providing required information. Kwa hiyo tutabonyeza hapa apply for TIN. Tukishabonyeza apply for TIN itakuja namna hii. So umeona? Ikishakuja namna hii, sawa? Huku juu huku pameandika TIN application, check registration status. Sisi tuna PIN, tunataka TIN number kwa TIN application. Umeona? Kwa hiyo hapa wamekutaka uweke nini? NIDA yako, kwa sababu lazima una namba ya NIDA. Huwezi kupata na TIN number kama una namba ya NIDA. Jambo la msingi. Yaani kama una namba ya NIDA huwezi kupata TIN number. Kwa mfano mimi naweka NIDA yangu hapa kwa mfano. Sawa. Umeona? Na naweka namba yangu ya simu. Umeona? Nita submit. Mimi naletea ujumbe huu. TIN number kwa vile mimi sasa hivi sinayo tayari. Kwa hiyo mimi TIN number ninayo. Utachotakiwa wewe kukifanya, ujaze hizi taarifa zako, NIDA yako na namba yako ya simu ili uweze kunini? Kuweza kupata TIN number. Ukishaweka hapo ukisubmit, dakika 5 3 2, TIN number yako inakuja shop. Unaichukua, unaipaste sehemu kuisave kwa matumizi mengine. Naona hapo tumeelewana. Na hizo ndizo hatua pekee utazoweza kuzitumia kuweza kupata TIN number. Nikujuze tu, endapo utashindwa zoezi hili, basi utawasiliana na mimi moja kwa moja Kupitia namba zinazoonekana hapo chini utawasiliana na mimi ili nikupe usaidizi wa kuweza kupata hiyo TIN number. Nikujulishe tu utabidi uchangie kiasi kidogo cha fedha ili niweze kukufanyia huduma hiyo. Gharama ni nafuu zaidi. Nikutakie utazamaji mwema wa video nyingine unazoenda kuzi-upload katika YouTube channel yetu, lakini pia nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, kwa sababu ukifanya hivi vitu unakuwa umenipa support mimi, kwa sababu hamna support yoyote utayonipa mimi kama YouTuber tofauti na kulike, kucomment na kushare na kusubscribe. Ndo furaha kwangu nikiona nimepost kitu kinalike'iwa, kinakomentiwa, najua kimewafikia walengwa. Naomba tu nikutakie siku njema na utazamaji mwema wa video zinazoendelea katika channel yetu pendwa ya RTV, yani Rogers Official One. Naomba nikutakie siku njema. Bye bye.